Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Mtazamaji, baada ya siku mbili kama si tatu kupita, tulipomtangaza yule mama ambaye alidondokewa na nyumba, nadhani mnakumbuka, alikuwa yuko jikoni akipika yeye pamoja na mtoto wake mdogo wa miaka 5, lakini pia akiwa na wifi yake kama sikosei, wakiwa wanaendelea kupika, lile jiko lilidondoka lote kabisa likawafunika. Mambo yakawa mengi pale, yeye aliumia mguu kama ambavyo mnakumbuka. Baada ya kuumia mguu, kilichofanyika sasa, alichukuliwa akapelekwa hospitalini. So toka mwezi wa pili kama sikosei mpaka leo hii anateseka na tatizo lake la mguu, kwa sababu mguu wote umeoza, mguu umeharibika, mifupa ndani haijaunga, in short ulivunjika vibaya, kiwango ambacho umempelekea mguu kwenda kuoza. Sasa baada ya kufanya interview juzi na tukaweka hapa, tunashukuru Mungu kwa watu ambao mlijitokeza kuanza kumpambania. Kwa hiyo sasa hivi mimi na wewe tunaenda moja kwa moja kumpigia simu tuweze kujua hakiwa kule kule na sisi tuko huku huku, nini kilichopatikana kwa upande wake na amesaidiwaje. So ungana na sisi moja kwa moja tuweze kuzungumza naye tujue kwa upande wake ana kipi cha kutuambia. Mimi niko nampigia simu hapa ili mradi tujue kinachoendelea, lakini pia endeleeni kuwashika mkono hawa watu tunaowatangaza. Ni watu ambao wana matatizo serious kabisa, wanahitaji msaada wa hali na mali, kwa sababu mwisho wa siku wana haki ya kusaidiwa na kuomba msaada si dhambi.
Za asubuhi.
Salama, habari za saizi?
Salama za kwako?
Salama, pole bwana, tumekuamsha. Yaweza kuwa ulikuwa bado umelala asubuhi asubuhi hii, tukasema sio mbaya tuweze kuzungumza na wewe tujue maendeleo yako, maana toka tumeongea juzi hatujawasiliana tena. Ehe, vipi, unaendeleaje na hali?
Jambo, mguu unanisumbua sana. Usiku ndo unauma sana.
Jitahidi sauti iongezeke, sauti iko chini sana huku na kurekodi eh.
Nasema maumivu makali mguu sana usiku.
Ase pole.
Asante.
Upo nyumbani ama upo wapi? Yaani upo pale pale ambapo ulikuwepo upo au upo hospitalini?
Niko hospitalini bado sijaenda mpaka nimalize dawa za wiki moja.
Na okay. Tumekupigia simu kutaka kujua mwendelezo wa kile ambacho ulikuwa nakipambania ili tuendelee kuwasihi ndugu zetu endelee kukuchangia zaidi na zaidi. Tunataka tufahamu toka tulivyoongea juzi, jana na leo hii, kuna watu wamekucheki na wamekuchangia chochote kitu ama ikoje ikoje?
Jana ile na leo hakuna alonicheki. Ile ile ya juzi 313,000 ndio nilikuwa na.
Na ulichangiwa 313,000. Kati ya shilingi ngapi ambayo ulikuwa unaitafuta ulisema?
700,000.
Na okay. Kwa maana yake hapo kuna kama 400,000 hivi na kidogo, ili mradi tufikie target kwanza ya kile ambacho tulikuwa tunakitafuta, si ndio eh? Na mpaka sasa hivi hapo maana yake ukishamaliza hizo dawa ambazo unazo ndo unafanya mchakato wa kwenda hospitalini sasa. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema au labda ulivyodondokewa pale mguu ulichomeka kabisa kwenye moto ndo sababu ya kutokea hilo donda.
Mguu uliingia kabisa kwenye moto.
Ule moto ulikuwa ni wa kuni, wa mkaa?
Kuni.
Na nilikuwa ni moto mkubwa kabisa.
Yaani nilikuwa napika ugali. Sasa ugali ule kabla hujaiva, kwa hiyo nilivyodondokewa nitaka nikimbie, sikuweza kukimbia. Nikawa kama nimeibonda ile sufuria ndo goti limeingia mle kwenye sufuria. Kwa hiyo lile sufuria likawa limebanwa kwenye mafiga pale halitoki.
Okay.
Kwa hiyo mguu ndo uko ndani mle unateketea.
Inasikitisha. Na maswali mengine ambayo watu wanajiuliza, kama mlifunikwa wote, mtoto wako mazingira yake yalikuwaje kwa wakati ule?
Yeye alipata tu mikwaruzo kidogo tumboni hapo.
Ase.
Kapelekwa hospitalini, baada ya kumpima akasema mikwaruzo tu kidogo iko tu kwa nje, kwa haijafika kwa ndani.
Na
Akaandikiwa dawa akazitumia, basi akawa yuko vizuri.
kipindi hicho wakati mnadondokewa na nyumba ilikuwa mtoto na umri gani?
Ana umri gani?
Ana miaka 3 na miezi 4.
Ah. Ase, kwani lile jiko lilikuwa ni la miti ama la miti na udongo tu limechanganywa kwa pamoja kwa kule juu?
Yaani walijenga kwa miti hapa chini, wakagandika kwa udongo, juu wakaweka nyasi.
Na okay. Kuna hofu yoyote ya kuhisi labda kuna michezo ya hapa na pale labda kutokana na mazingira ambayo uliyaona?
Sidhani.
Nadhani. Pia kuna watu wamefika mbali zaidi na wakasema kwamba yaweza kuwa hata ule mwanga ulikuwa umeiona labda ilikuwa tu ni kama wenge hivi mshtuko, kwa sababu kama kifusi au nyumba ilikudondokeka kupiga hadi sehemu za kichwa na nini, kuna hali fulani hivi inaweza ikatokea ambayo ni kawaida kabisa ya kimwili, wala haikuwa hata sababu ya kusema kwamba labda kulikuwa kuna mwanga unauona. Kwa hiyo mwanga ambao ulikuwa unauona ni mwanga huu wa mchana, wa asubuhi, au ni mwanga kama mfano wa taa imekumulika?
Yaani mwanga kama watatu. Nilikuwa sioni kiza chochote.
Wakati huo umefumbua macho kabisa, ukitazama mbele unaona tu mwanga.
Naangalia kabisa mpaka ndugu yangu akaniuliza kwani mbona hutoki? Nikamwambia mimi hapa siwezi nikatoka. Akawa amejaribu kutoa figa moja hivi. Nikaanza kupata moshi, nikamwambia jirudishe figa hapo hapo ulipoliweka hapo. Liweke hapo hapo. Akalirudisha hapo hapo, akawa hakuna moshi hata mimi.
Kwa nini haukutaka? Yani kwa nini ilikuwa hivyo yani? Kwa sababu ya moshi tu peke yake? Kwa sababu nilichokuwa nakitazama hapo alikuwa anajaribu kukutoa pale. Kwa nini wewe ulitaka alirudishe pale pale?
Angetoa ile figa pale hata nguo kavaa jini likajuba lingedaka moto.
Ah.
Ndio maana nikamwambia rudisha hapo hapo.
Ulipigwa sehemu ya kichwa baada ya kudondokewa? Ni kuna sehemu ya kichwa ambayo ilipigwa ukaumia labda?
Hapana, sikuumia.
Au kuguswa popote yani kichwani, ila tu ulifunikwa tu na ile miti?
Hata kichwani sikuumia popote. Zaidi humo nilipopata majeraha ya kuungua moto tu basi.
Okay. Haya mambo mengine ni kumwachia Mwenyezi Mungu. Unaweza ukayatafakari sana na bado ukakosa majibu, kwa sababu at least ungekuwa umeona ule mwanga wa nje ungesema okay, mpenyo tu, labda kulikuwa kuna wazi sehemu mwanga ukawa umeingia, basi ukawa unauona. Lakini sasa bahati mbaya ule mwanga wa nje ulikuwa uoni, ila ulikuwa unaona mwanga ambao ni tofauti na kawaida. Ni kama vile ulivyokuwa unajitazama, ni kama vile mtu aliyomulikwa na taa.
Ndio. Yaani baada ya ile kudondoka tu, ndio maana nilimuuliza ndugu yangu kwamba kwani wewe ndani mwe ulipokaa mle ndani ulikuwa unaonaje? Akasema mimi nilikuwa naona kiza tu. Nikamwambia mimi nilikuwa sioni kiza. Mimi nilikuwa naona mwanga tu. Ndio maana mimi nilikuwa nakuona tu vizuri, ndio maana ulikuwa unanishangaa mimi niko wapi? Ndio nakwambia mimi si niko jikoni tu hapa.
Kwani sehemu ambayo mlifunikwa kwa pamoja wote kwa ndani mlikuwa mnaonana ni kama vile mmekaa chini ya handaki mkiwa mnatazamana hivi ama?
Yaani mimi nilikuwa eneo la jikoni, wao walikuwa eneo la mlangoni, maana waliwahi kukimbia.
Okay. Sasa ulikuwa unawaonaje aliyakuwa huko jikoni wenyewe wako kwa mlangoni afu wewe ulikuwa umefunikwa hadi juu? Uliwezaje kuwaona?
Ndio nilikuwa tunaona jinsi walivyokaa pale chini na mimi kwa chini hapa nilikuwa nawaona, ndio maana nilisema mimi nilikuwa sioni kiza chochote.
Ulikuwa unaona kwa kupitia wapi? Maana ulifunikwa.
Chini tu pale nilipoinama vile chini nawaona.
Na yaweza kuwa hata labda lile jiko mlikuwa mjalijenga vizuri. Unajua hata majiko yetu ya mikoani haya vijijini unakuta tu limewekwa.
Si ndio hivyo, jiko hilo kwa kweli lilishaisha tu la muda mrefu sana.
Kuna watu wengine wana hofu juu ya mguu wako. Wewe kwa upande wako una hofu gani juu ya mguu wako?
Mguu umenitia hofu baada ya hizi sasa ya kuja uvindo kasi kwa kasi. Na hizi chuma zikawa zinaniuma, yaani zimetengeneza vidonda humo ulipotobolea. Ndio nikawa na hofu na mguu, lakini siku hizi baada ya kutumia hizi dawa unanywea. Kwa hiyo at least kidogo
Ah, inanywea.
nakuwa na imani nao.
Okay. Nadhani ulipita ukasoma soma baadhi ya comment, kuna watu wengine wanasema wewe bwana mguu kama umeshaharibika hivi itakuwaje? Na kuna wengine wanasema labda utoke hospitali za huko uje hata hospitali ya mjini, aidha hata uende Muhimbili, at least labda unaweza wakaangalia namna kubwa zaidi ya kukusaidia. Wewe kwa upande wako umeplani uende hospitali gani kwa ajili ya kufanya matibabu ya mguu? Ndanda pale pale ama una plani zingine?
Na plani tu Ndanda hapa hapa. Yaani wanaona kama mguu kama umeharibika.
Hiyo ni ngozi tu ambayo imewekwa, ngozi mpya, kwa hiyo bado haijasafika. Nyeusi.
Bado haija connect nani.
Sijui, labda kwa vile Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua.
Kwa hiyo walikata sehemu za mguu mwinginewe, ngozi wakaweka kwenye mguu huo.
Walitoa kwenye paja la mguu mzima huu.
Mase. Sio wamechukua sehemu kubwa sana.
Kubwa sana.
Na hiyo wamekwambia itafutika ama labda ndio hivyo hivyo miguu yako itakuwa na mahala mahala.
Hii basi haifutiki, itakuwa na kopo hivi hivi.
Okay. Ase.
Na hapa huu mguu nimeambiwa ukunji tena huu basi.
Au kunji tena? Milele au kwa kipindi hichi tu?
Ndio, huu milele haukunji, hata kama nikiwekea hiyo chuma ya ndani utakuwa ukunji tena.
Kwa sababu ile joint haipo ile ya kwenye goti. Ile waliitoa kabisa kwa hiyo.
Ile patela walitoa kabisa.
Kwa sababu walisema iliharibika sana ama ilikuwaje?
Iliungua ikabaki tu kipande kidogo.
Yaani kwa muda ule leo ulikuwa huko pale chini iliungua.
Iliungua, yani baada ya kudondoka niliungua. Kwa hiyo iliungua ikabaki tu kidogo, kwani nilipokuja huko sasa hivi baada ya kidonda kuoza sasa. Ikawa wanatoa zile safu zilizoungua. Ndio wakaja kugundua kwamba hapa patela naye imefanyaje, imeungua.
Kwani pale chini ulikaa kwa muda gani? Unajua kuna ile tu kitu kimedondoka alafu ghafla watu wanaanza tumtoe tumtoe, wanaanza kutoa haraka haraka. Ichukue hata dakika 5. Wewe kwako pale chini ulikaa kwa muda gani?
Ilichukua muda mrefu.
Kama makadirio?
Hata robo saa inaweza ikapita, kwa sababu watu wenyewe kwanza, mpaka watu wamekuja, walivyokuja wakaanza kuwatoa wale kwanza.
Wakati huo unachomeka.
Wakatoa ndugu yangu na mtoto wangu. Mimi bado niko tu pale pale kwenye moto nateketea. Baadaye ndio wakawa wanasikiliza sauti ya kwamba mimi natoka wapi. Wakaja kugundua kwamba yuko pale, ndio wakaanza kutoa hizo nyasi na kukatakata miti na kumchomoa.
Nase. Sawa, ongea chochote kwa watu wanaokusikiliza sasa hivi, waambie chochote kwa sababu tumefikia kwenye 300,000 hivi. Hebu waambie ili waendelee kukuchangia. Ongea nao sasa hivi hapa. Una dakika nzima kabisa kuzungumza nao.
Naombea tu kwa Mwenyezi Mungu awajalie, aongezee riziki, waendelee kunichangia ili niweze kupata matibabu.
Sawa, haya sawa, tutazidi kuwasiliana basi. Ngoja tuone na hili pia, tuone kama ndugu zetu watatusapoti. Sisi tunaamini watatusapoti na tutafikia target. Sawa?
Asante.
Haya, asubuhi njema. Na mtazamaji, kama ambavyo umesikia, maswali ni mengi sana kujiuliza juu ya hili tatizo, lakini kiukweli mambo mengine tunamwachia tu Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo tayari ajali, na bahati nzuri nilichokipenda yeye hajafikiria zaidi kama yaweza kuwa kuna mambo ya ushirikina na nini, kwa sababu hii ni ajali kama ajali zinginewe. So tuwe tuna mafikirio ya design kama haya, tusio tunaamini sana kwenye manguvunguvu ya giza wakati ajali waga zinatokea wakati wowote. Lakini jambo la pili, tunashukuru kwa ndugu zetu ambao mmemchangia chochote kitu, amepata shilingi 300,000 kwa siku moja tu, ambaye ni juzi ile ile, na nadhani ni watu wawili kama sikosei ndo wametuma hii hela. Kwa hiyo na walinicheki pia, na ndio maana ikawa rahisi pia mimi kuweza kurudisha mrejesho hapa. Kwa hiyo naombeni ndugu zangu tuchange 1000 1000 kwenye namba ya huyu mama. Namba yake ya simu iko hapo katikati, tumeiweka. Ichukue na jina liko hapo la usajili, kila kitu kipo hapo hapo. Naomba ichukue hiyo namba. Sawa, tumchangie, tumpatie chochote kitu. Kama watu wameweza kuangalia watu 1000, 2000 au watu kila mtu angetoa 1000 1000, huyu mama angekuwa tayari kashamaliza anachokitafuta. Si gharama kubwa. Shilingi 1000 tunamaanisha 500 500 hizo mbili. Wala hata usijitese kutuma mahela mengi. Wewe tu unaweza ukatuma 1000, ukishatuma basi hakikisha tu kama umetazama hii video usipite bila kutuma chochote. Yaani popote ulipo 1000 sio kitu. Hata kama ulikuwa kwenye gari, kwenye daladala unatazama hii video, basi ukishashuka tu pale, nenda tu dukani pale, hiyo namba iko hapo chini, ichukue. Bwana, naomba nikie 1000. Ukipendezwa zaidi unaweza ukaweka hata 5000. Utakuwa umerahisisha zaidi ya kupata pesa kwa haraka ile ambayo alikuwa anahitaji, basi akafanyia matibabu. Umeona changamoto ambazo amesema kwamba kumbe hata hii joint ya goti haifanyi kazi.
Maana yake iliungua wakaitoa. So baada ya kuitoa, maana yake yule mtu hawezi tena kukunja mguu wake. Kwa hiyo itakuwa ni mguu wa kunyoka wakati wote. Yaani atakuwa anaubeba tu mguu wake, haufanyi kazi kwa lugha rahisi. Kwa hiyo tumsaidie kwanza, tumtoe kwenye haya mateso ambayo anapitia, maumivu ya kidonda chake. Hicho ndo ambacho niweza kuzungumza kwa siku hii ya leo. Chukua namba hapo chini. Lakini pia ndugu zangu ambao mnapitia changamoto nyingi na mnataka tuwatangaze hapa, nipigieni simu. Sawa, nipigieni simu, namba inapita hapo chini. Ukiona haunipati ni cheki WhatsApp, ila nzuri zaidi ni cheki WhatsApp. Bwana Zahir, mimi na shida hii na hii, nitumie hata kapicha kamoja tu, alafu niambie sehemu ulipo. Mimi nakupigia simu na kuelekeza, nikishakuelekeza kila kitu kinakuwa sawa. Cheki hiyo sasa hivi hapa. Ukiona unapiga simu haipokelewi kwa sababu hiyo simu inakuwaga ofisini hapa. Mimi natembelea simu namba ya Voda. Ehe, na line hiyo moja tu ambayo ni 0753 39 30 36. Hiyo ni namba ambayo ukinipigia sasa hivi unanipata moja kwa moja mimi. Ile ya Halotel ukipiga sasa hivi inaita ofisini hapa. Kwa hiyo mpaka niwepo ndo nitaipokea. Lakini ukinicheki WhatsApp kwenye ile namba unanipata hapa hapa. Kwa hiyo kwenye hii simu nina WhatsApp mbili lakini nina line moja. So wewe cha kufanya wewe ni cheki tu kwenye WhatsApp kwa ile namba ya mwanzo, hata hii hapo ukinicheki WhatsApp zote unanipata, ila kupiga nipigie kwenye hii ya Voda nilokutajia sasa hivi hapa. Ukinipigia tu niambie uko sehemu gani hapa Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam, ni cheki tu. Kama uko mbali tutafanya kipindi cha design hii, watu watakusikiliza hapa hapa, watakusaidia, mambo yote yatakuwa sawa. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Hii ni Sad Moment, na wote wenye matatizo nipigieni simu, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi naitwa Zahir Hussein, behind the camera niko na Jerry. Until next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.